Nimekusamehe, nilimsamehe.
Kwani ni nini imefanyika?
Hii nimetaka tu ajue ya kwamba iliniuma.
Pole.
Na unafuta mueleza kila kitu vile alikuwa anapitia. Pesa yenye nimerudishiwa haijafika ile pesa ambayo nimeshakupea. Nataka pesa zingine, nataka pa 350,000. Juu ilikuwa, so unajua ilikuwa 500,000.
Si mambo sasa tutaongea sasa tunaenda kuongea kwa nyumba.
Tutaongea saa ngapi? Tutaongea.
Msamehe tu.
Nimemsamehe lakini
So guys, mkiweza kuangalia hapa hivi, niko hapa hivi na Pato, niko na mamake Fei na pia daktari ameweza kufika hapa. Na Fei mwenyewe ako huko chini, hali sio nzuri, lakini daktari ameweza kufika hapa hivi, so we are hoping kwamba ataweza kusaidiwa. So guys, stay tuned until the end. Remember to like this video, comment and share. Daktari, mambo vipi?
Poa sana.
Uko sawa?
Uko sawa.
So kuna huyu msichana ambaye ako hapa hivi, huyu alikuwa amekupa kazi, sio?
Kweli.
Mwanzo alikuwa ameibiwa vitu zake, amedhulumiwa, akaweza kukupa kazi na kazi ikaweza kutendeka, sio? Sasa ako hapa hivi, tunataka tusikie kutoka kwake ni lipi anaweza kuambia na jambo lolote. Na daktari aliweza kuniambia kwamba na kuna kitu ulikuwa ulinisisitizia kwamba kabla nifanye interview yote tufanyange maombi, sio?
Kweli.
Haya basi, unaweza tuombea alafu tuanze.
Kwa kuomba. Haya. Tuamini na tuombe. Baba wa mbingu na nchi, twajiweka kwa mikono yako wakati huu mgumu, ili uwe ndio uta tu protect kwa maisha yetu. Tunapoendelea kwa kila jambo, wewe uwe ndio unaotuonyesha njia. Kwa mambo yote tumejiweka mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Pato, daktari ameweza kufika hapo.
Yes.
So ni wakati wako utuambie ambalo ulikuwa unataka kutuambia hapo hivi, alafu tujue tunafanya vipi.
Mimi kama unavyojua vizuri kabisa kwamba umekuja ukaniita, nikakuja nikapata kweli nimeletewa documents zangu na nikafurahia sana. Kwanza title deed imenifurahisha sana. Na nataka kusamehe msichana. Nataka arudi katika hali ya kawaida kwa sababu nisiporudi katika hali ya kawaida pesa zangu zitapotea. So nadhani amepata funzo na nitataka sasa hizo pesa zirudi vile zilikuwa. Zilikuwa 500,000 za juu sijahesabu. Nataka tu only 500,000 ambazo zenye najua ako nazo. Title deed vile nimepata itakuwa vizuri. So nimetaka daktari akuje amrudishe katika hali yake ya kawaida ili tuone tunaanzia wapi, kama tunaweza rudisha, kama ataweza tuambia pesa zingine ziko wapi ili zirudi zote, sina naye shida. Yeah, nadhani kama ni funzo amepata. Yeah.
Daktari ndio yuko hapa hivi, unaweza kumuongelesha na tujue kwenda vipi.
Daktari, kile ambacho nimekuitia, pole sana kukusumbua, lakini ni vile tu lazima tu. Nilikuwa nimerudishiwa hapa documents zangu na pesa. So pesa iko kiasi, haijafika ilivyokuwa, ilikuwa 500,000 kama nilivyokueleza, na hapa zimekuja 150,000 of which nimekata hizo zichukua, lakini title deed nimepata. So nimetaka kama inawezekana umrudishe katika hali yake ya kawaida ili akaweze kutuambia pesa zingine ziko wapi na itakuwa vyema zaidi. So ndio maana nimekuita ili angalau umrudishe katika hali yake ya kawaida. Yeah.
Kwa jambo lingekuwa la busara ni kuwa sioni kama ni jambo jema ukatae pesa, kwa sababu unajua pia wamejaribu, unaona wameona kweli si vizuri walifanya, kwa sababu unajua niliwapa adhabu. Sasa mimi ningeonelea ni vizuri ungechukua hizo pesa ambazo wameweza kupata kwa sasa hivi. Zingine waweze kutafuta kwa sababu unajua kuwa wasipotafuta hizo pesa mimi naweza mregeza kwa hili jambo, hii jambo vile alivyo sasa hivi naweza nikamregeza hivyo tena. Kwa hiyo ni vizuri uchukue zile wamepata kwa leo, alafu wasipoleta zingine mimi niko na wewe, niambie tu, alafu nitakaza kamba, atarejea hali ilivyo.
Pato, unasema vipi?
Ni sawa, daktari amesema sasa, najua namwaminia sana na kweli kuanzia kitambo amenifanyia tangu nionyeshe yeye, amenifanyia kazi kulingana na vile nilikuwa nataka, na sasa hawezi sema kitu na nikose kufuata. Yeah. Na tena amesema kwamba yeye bado asiporudisha atamrudisha katika hali ya kawaida, na mama yake pia ndio huyo anasikia, of which asipoleta hizo pesa zingine bado atarudi katika hiyo hali ya kawaida, yeah, katika hiyo hali ambayo yumo sahi. Yeah.
Basi unaweza ukazichukua basi, alafu daktari amshughulikie arudi katika hali salama. Sijui kama unaweza zihesabu ama uko sawa hivyo.
Lazima ni hesabu,
Hesabu tu, unaweza hesabu hivi, hesabu tu hivi moja moja hivi.
lazima na hesabu.
Hesabu tu mbio mbio. So guys, wacha aweze kuangalia pesa zake kama ziko sawa, and then huyu msichana aweze kusaidiwa after that. Aende watoke huko wajishughulishe kutafuta pesa zake zingine, afuje kuenda vipi. Alafu ndugu yako pia ulisema hautamsamehe.
Ndugu yangu siwezi nikamsamea, yeye pia lazima atapitia, kwa sababu yeye ndio ameleta hii mambo yote, lazima tu atapitia.
So guys, ensure kwamba subscribe at Levyne TV, ensure kwamba una like hii video, una comment, alafu pia unaweza ku share na unaachilia comment yako hapo hivyo chini. Kwa sawa.
Ziko sawa, ziko sawa.
Uko sawa kabisa? Sawa.
Daktari, naweza basi msaidie huyu msichana atoke hapa chini, then tujue kuenda vipi. Mama, make sure kwamba huyu akitoka hapa hivi chini ang'ang'ane arudishe pesa yenyewe.
Mhm. Mhm.
Na mwambie jambo alifanya si jambo zuri hata kidogo.
Sawa. Mm. Mhm.
Sawa.
Sawa.
Kuna mwenye ambaye anaweza fanya hivi na asiweze kumnusuru hata kidogo.
Mhm.
Maana sasa anakula nyasi.
Haki.
Na akitoka hapa hivi, daktari, hii nyasi yenye amekula ikiingia kwa tumbo, iko nzuri kwa afya yake ama atafanya nini?
Mhm.
Ako sawa kwa sababu nitawapea dawa ambayo litamsafisha tumbo na atakuwa hali yake itakuwa sawa.
So guys, as you can see, daktari hapa anamshughulikia, mshughulikia akuwe sawa, then atoka hapa apambane na vitu zake, arudishe vitu za wenyewe. Mwanzo kuchukua kitu cha mtu si kitu kizuri hata kidogo.
Ako sawa.
Hey. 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 Sasa uko poa?
Mama.
Mtoto wangu.
Umetoka wapi huku?
Nimekuja kusaidia mwanangu. Pole. Pole.
Uko sawa?
Mtu wangu.
Tafadhali.
Pole.
Msamehe tu. Msamehe tu mwanangu.
Mimi nimekusamehe, nilimsamehe.
Kwani ni nini imefanyika?
Hii nimetaka tu ajue kwamba iliniuma.
Pole.
Mhm.
Na unafuta mueleza kila kitu vile alikuwa anapitia. Pesa yenye nimerudishiwa haijafika ile pesa ambayo nimeshakupea. Nataka pesa zingine, nataka pa 350,000. Juu ilikuwa, si unajua ilikuwa 500,000.
Si mambo sasa tutaongea sasa tunaenda kuongea kwa nyumba.
Tutaongea saa ngapi? Tutaongea.
Msamehe tu. Pesa tatafuta, ina
Nimemsamehe, lakini hizo
Tutaenda kuongea kwa
shida.
pesa zingine lazima tutafute.
nyumba.
Na daktari umemuona ako hapa.
Mhm.
Na amesema pia mwenyewe ukisikia vizuri kabisa kwamba kama hatarudisha zile pesa zingine bado atarudi katika hii hali.
Mhm. Mhm.
Sasa ni jukumu lenu na kwa haraka pia. Unajua Lavin, pia mimi niko na kazi na pesa. Sitawangoja sana. Mwende mbio mbio, sijui penye mtatoa, sijui vile mtafanya. Najua atawaambia penye wameweka pesa zangu.
Mhm.
Wa ili zifike zote, mniletee balance ambayo imebaki.
Sawa.
Yeah, mimi nami nimemsamehe.
Sawa.
Sawa.
So na mama, daktari amemsaidia, amerudi saa hii katika hali yake atakuwa sawa.
Mhm. Mm. Lakini mhm.
Atafute pesa za wenyewe arudi.
Mm.